Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ, matumaini yangu uko poa bwana. Leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii update ya leo inahusiana na Harmonize Konde Boy. Kuna vitu viwili ambavyo Harmonize amevifanya, nimeona nikuletee vyote at the same time, yani nakupa mbili kwa moja yani. Hii bwana ni vitu ambavyo amevifanya Harmonize siku ya kuamkia leo, ambapo kuna yeye mwenyewe kama tunavyofahamu Harmonize ni mmoja kati ya wasanii ambao waga wana expose maisha yao, hata zile personal lifestyle waga wanapenda sana kuziweka mitandaoni, na hicho ndo kitu ambacho amekifanya, kwa sababu sasa hivi tunafahamu kabisa Harmonize tokea achane na Kajala Masanja yuko single, yani hatujamsikia kwa muda mrefu sana akiwa ana date na mtu yoyote, kwa sababu kama angekuwa katika mahusiano obviously tunadhani angeshaweka public na tungejua ana date na nani. So Harmonize yuko single kwa hivi sasa, na hata yeye mwenyewe pia ameconfirm hilo baada ya kuweka posti kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, ameelezea jinsi sasa hivi anavyoishi. Ni kwamba unajua tena wavulana tukiwaga single basi hata kwenye swala zima la msosi huaga kidogo tunayumba. So hicho kitu pia kimemfaze mpaka Harmonize, kwa sababu na yeye pia ameweka comment, ameweka caption pale ambayo inasomeka kwamba single life ni kushindia viporo tu. Yani akiwa anamaanisha kwamba sasa hivi yuko single, hivyo basi ni mwendo wa kula viporo mwanzo mwisho. So Juma Lokole OG amesema kwamba bwana anapasha tu. Huyu hapo mwingine amesema kwamba kuna mtu amempa moyo kumwambia kwamba bwana utazoea. Kuna mtu hapa anasema kwamba watu wengi sana wamekuja hapa wamemwekea, wamemsupport au kumtia moyo Harmonize kutokana na hiyo situation ambayo ameizungumzia kwamba yuko single. Kwa hiyo kwa sasa hivi tokea yuko single mwendo ni wa kula viporo, tofauti na kipindi hicho labda wakati yuko na Kajala alikuwa mwendo wa kula vitu fulani hivi classic amazing, kwa sababu wasichana wengi wanapenda sana kupika. So sasa hivi kidogo hali ya Harmonize ya maisha yake kidogo yamebadilika, ni kwamba ni mwendo wa kula viporo. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho kimewachekesha watu wengi sana tokea Harmonize alivyoweka hivyo. Lakini Karima Story na yeye pia ameposti hiyo kitu akaandika kwamba kaka yetu yuko single na amepima, nani yuko tayari ni mkabidhi, unadhani baada ya Kajala nani atamfaa? Ameandika hivyo, yani nani atamfaa Harmonize. Hiyo ni Karima Story. Lakini hapa watu wakaja kusema kwamba alivyo mfupi nyundo nani atamtaka. Kuna mtu anasema kwamba mimi naona tumpe Hamisa. Kuna mtu anasema kwamba huyu hajielewi kabisa, mara views bandia, jamani Sara arudi kabla hajachizika mtu. Huyu hapa anasema kwamba bwana huyu ni mzee wa maroboti. Kuna mtu kwamba ni mwendo wa viporo tu, kasoma wapi huyu Makonde. Kuna mtu hapa Kari acha kwanza hizi mambo za soko kubwa Afrika Mashariki linawaka huku. Kuna mtu hapa anasema kwamba bwana apige ngoja tuache kidogo hii siwezi kuitaja hapa. Kuna mtu anasema kwamba huyu bora amtie ngoja tuishie hapa. Huyu lakini yeye huyu anaitwa Donny Mastori amesema kwamba yeye amesuggest kama vile aende kwa Wema. Kuna mtu anasema bora tumpe Nandy. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana aende kwa Rayvanny, mambo yatakuwa bomba kweli kweli. Yaani huyu hapa amekuja kucomment kwamba kwa vile Harmonize yeye alikuwa na date na Paula kwa madai ya baadhi ya watu, na sasa hivi Paula yuko na Rayvanny na Rayvanny ameachana na Rayvanny, Rayvanny yuko single na yeye pia Harmonize yuko single, basi kama vipi Harmonize aende kwa Rayvanny. Lakini pia kuna update nyingine hapa ambayo inahusiana pia na Harmonize huyo huyo. Hii bwana ni ya tofauti kidogo, ni kitu ambacho amekifanya Harmonize ambapo ni kitu personal, lakini kwa the way yeye mwenyewe nadhani alikuwa na confidence, basi akaamua kukiweka public. Ni kwamba kuna hivi vipimo vya VVU ambavyo watu huwaga wanajipimia nyumbani. Kwa hiyo Harmonize naye pia amechukua hicho akapima pale live kupitia ukurasa wake wa Instagram na amepost hiyo video katika Insta story yake akiwa anapima. So Harmonize bwana amepima live na pia vile vile alivyopima mambo pale amekuwa umetokea mstari mmoja, kwa hiyo it means kwamba ni negative obviously. Nadhani kama nimekosea utaniambia hapo katika comment. So ni kwamba Harmonize ameandika hivyo afu kisha akaweka caption inasomeka kwamba who is ready kuanza upya. Yani ameshapima, kwa hiyo anauliza kwamba nani yuko tayari ili waanze upya. Harmonize amepima VVU live. Nikki amesema kwamba bwana, kwa hiyo hamuamini Kajala au, yani ameuliza. Kwa hiyo ina maana kwamba Harmonize kama amepima baada ya kuachana na Kajala, kwa hiyo ina maana kwamba alikuwa amwamini Kajala, anahisi kama vile Kajala atakuwa amempakaza maradhi. Kuna mtu hapa anaitwa Cutting Master Barber Shop amesema kwamba hapo kuna waliokuwa hawajapima miaka 6 ndio tayari washapima, hivyo utasikia kama Hamo hana na mimi pia sina. Ni comment ambayo inachekesha kidogo. Huyu hapa anaitwa Little Heaven amesema kwamba nilichogundua katika comment hizi wengi wana hasira za maumbile. Konde hongera sana, maana kupima siku hizi sio kila mtu anaweza, wengine hawawezi hata usubutu mpaka umwe maututi. Hapa anaitwa Edwin Kiba 8 amesema kwamba bwana ameshapima kwanza pembeni ndo akaja live ili na sisi pia tuone mjinga huyu. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Hussein Kairuki amesema kwamba siku hizi hakuna ukimwi, kuna COVID-19. Huyu hapa mwingine anaitwa Official Reni amesema kwamba bwana huyu jamaa ni mshamba sana. Grace Sarakiki amesema kwamba sasa amepima, ameelewa jamani, mbona kipimo kimetapakaa damu. Ameuliza hivyo kwamba huyu jamaa alikuwa amepima akiwa ameelewa, maana kipimo kimetapakaa damu. So Stennis Official amesema kwamba bwana huyu ni ushamba. Grace tena amerudi akasema kwamba kwa hiyo Kajala na Paula nao wazima, hawana haja ya kupima, sio? Huyu hapa mwingine anaitwa Nyota Labad amesema kwamba mimi niko stressed, nilipeana bla kinga, siwezi jaribu kupima. Huyu hapa anaitwa Angela Kandi 84 amesema kwamba bwana alipima kwanza akajiona hana, ndio akatuletea huku. Huyu mwingine akaja akauliza hiyo damu ni yake? So mambo yamekuwa ni mengi, watu wengi sana wameshangazwa, kuna watu wamefurahishwa na the way alivyofanya, kama vile unaweza kusema kwamba amewa inspire vijana wengine nao ambao wanamfuatilia au ni role model, yeye ni role model wao, basi na wenyewe pia wafanye hivyo, ni kama vile inspiration amefanya. Na wengine wanasema kwamba huu ni ushamba, na wengine wamezungumzia mpaka issue ya Paula na Kajala kwamba na wenyewe pia hawana iwapo kama Harmonize Konde Boy hana, kwa sababu kuna hizi tetesi ambazo zimesambaa mitandaoni kwamba alikuwa na mahusiano na hawa watu. Lakini ukiachana na hayo yote sasa ni kwamba kuna kitu cha mwanzo kabisa kule ni kwamba Harmonize pia analalamika kidogo au amezungumzia maisha yake ya mahusiano, yani personally, kwamba kwa sasa yuko single na maisha yake yamekuwa tofauti kidogo, ni mwendo wa kushindia viporo. So hatujajua kwamba lengo ni nini, kama kuna ngoma inakuja au kuna nini, au ni kwamba Harmonize anatangaza kwamba yuko single, hiyo moja, alafu mbili akapima na ukimwi live. Kwa hiyo labda kuna issue ambayo ina happen hivi karibuni, labda amepata girlfriend au yuko katika hizo process. Kwa hiyo tunasikilizia hivi karibuni tu nahisi Harmonize atatangaza ana date na msichana mwingine. Lakini kumbukwe tu kwamba upande wa pili bwana Kajala bado hajafuta tattoo ile ya Harmonize shingoni, ile initial name ya Harmonize, ile H bado iko shingoni kwa Kajala, lakini mwenyewe amedai kwamba hivi karibuni tu ataifuta, na hayo yote tutayaona katika reality TV show ambayo itaruka Wasafi TV. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section na tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.